Mshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Baba Mchungaji Kiando pamoja na wachungaji wengine na timu nzima ya maandalizi ambayo wamekuwa wakiandaa kongamano la uwezo wa mwanamke mahali hapa. Lakini sitaacha kumsahau mtumishi wa Mungu Kaka Mbwene. Mungu akubariki sana. Asante kwa mkono wa shirika. Tumeuona mwili wa Kristo katikati ya mji wa Iringa. Haleluya. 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 Sisi ni watu tusiofungamana na dhehebu la namna yoyote. Aliongea jana mtumishi wa Mungu mahali hapa ya kwamba tunapoingia mbele za Mungu, ukatoliki wako unauweka pembeni, UKKKT wako unauweka pembeni, uassemblies wako unauweka pembeni. Tunaingia kwenye kambi ya Mungu tukiwa na lugha moja. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hayo madhehebu yamewekwa duniani kwa utaratibu tu. Ni kweli ndani ya Biblia hakuna KKKT wala hakuna Roma. Mungu alikuja kulinunua kanisa, haleluya, ambalo ni mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao waliungana pamoja nasi kwa ajili ya matembezi ya maombezi kwa ajili ya nchi ya Tanzania, lakini na mkoa wa Iringa. Sema amina. Ni kitu Mungu amekipanda ndani yetu kuja kutabiria mifupa mikavu ndani ya mji wa Iringa, lakini ndani ya taifa la Tanzania. Haleluya, haleluya. Jana tulikuwa na tunaita marching prayer. Haleluya. Mwingine anaweza akafikiri ni maandamano. Hatukuwa na maandamano, tulikuwa na maombi, na ndio maana tulikuwa tukitembea huku tukiomba, tulikuwa tukiitabiria ardhi ya mkoa wa Iringa, lakini tulikuwa tunatabiria pia anga la nchi ya Tanzania ya kwamba Mungu yupo na anaweza kuachia amani ndani ya taifa letu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni mimba ambayo mwanamke anayo, ni kazi ambayo tumepewa na Mungu kuomboleza juu ya taifa. Hatukuanza sisi, usije ukashangaa ukasema imekuwaje mambo haya. Hatukuanza sisi, walianza toka enzi hizo. Wanawake wa Kiyahudi walikuwa wakisema ya kwamba tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza kwa ustadi waweze kutuombolezea ili taifa letu likaweze kupona. Haleluya. Hatujaja na agenda yetu, tumekuja na agenda za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukinyamaza, mawe yataomba. Sisi tukinyamaza, punda zitaongea, zitasema kwa ajili ya taifa letu. Haleluya. Sasa tutawezaje kunyamaza wakati Mungu ametuagiza tufanye jambo kwa ajili ya taifa, tujafanye jambo kwa ajili ya mji? Hatuwezi kunyamaza. Ni siku zetu 5 za kutabiria mifupa mikavu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, unaweza ukawa hauelewi nini maana ya mifupa mikavu. Umaskini ni moja ya mifupa mikavu. Watoto wa kiume kuoana ni moja ya mifupa mikavu. Tunaona namna ambavyo vijana wetu sasa hivi wamekuwa ni mashoga, tena imekuja kwa hali ya juu kuliko tulivyotarajia. Haleluya. Watoto wa kike kusagana ni mifupa mikavu. Ni sisi wakina mama tumeingia leba, tumezaa watoto kwa uchungu, tumewabeba miezi 9. Mungu amesema nenda katabirie mifupa mikavu iweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunalo neno mwaka 2018 ndani ya mji wa Iringa, mifupa mikavu lazima iishi, lazima iishi. Inyeshe mvua, liwake jua, mwanamke akikusudia hakuna linaloharibika. Haleluya, haleluya. Wataelewa tu, yaani wataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watoto wetu wabaki salama. Kuna vitu tukivitazama Lakini Mungu amesema nenda katabiri. Hii mifupa unayoiona ni mifupa mikavu, ni jeshi kubwa sana. Hivyo nataka kuambia hawa watoto mnaoona mashoga, Mungu anakwenda kugeuza, inakwenda kuwa mifupa iliyo hai. Watoto mnaoona machangudoa, Yesu anaenda kuwabadilisha, wanaenda kuwa watumishi wa Bwana ambao wataomboleza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Haleluya! Nikamwambia Mungu, tusaidie tupate wanawake waliomaanisha, sio mbwembwe. Hatutaki mbwembwe, hatutaki mbwembwe, tunataka wanawake waliomaanisha. Atuchagulie hata 10 10 kwenye kila mkoa, 10 tu kwenye kila mkoa. Alipo mwanamke hakuna jambo linaharibika. Mwanamke, chozi la mwanamke lina thamani kubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unashangaa shangaa kwamba hawa watu imekuwaje. Hii ni kazi tumetumwa na mfalme wa wafalme. Lengo letu ni kuendelea kuitamkia mifupa na kuona amani ndani ya taifa letu inaendelea kutawala na kuendelea kuona baraka ndani ya taifa letu zinaendelea kuonekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana. Tanzania ni nchi iliyotajiri sana. Tanzania ni nchi iliyojaa wingi wa rasilimali. Yatokee machafuko, twende wapi? Hatujazoea vita. Hatujui nini maana ya kuitwa wakimbizi. Hatuelewi maana yake. Lazima tulie na Mungu kwa habari ya taifa la Tanzania. Amani ambayo Mungu ametupa lazima iendelee ndani ya nchi ya Tanzania. Haleluya! Nimezaliwa Tanzania, nitaishi Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ninao ujumbe, nitauongea kwa muda ambao Mungu atanipa. Neno linasema hatima ya maisha yako haiwezi ikazuiliwa na mazingira unayopitia sasa. Kichwa hiki ni kizuri na ni kitamu. Hatima ya maisha yako haiwezi ikazuiliwa na mazingira unayopitia sasa. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Umefika wakati watoto wako tunatamani kula na kunywa mbele zako. Tufundishe kama wewe utakavyo. Kamata masikio yetu ya ndani ili tuweze kusikia na kuelewa kile ambacho umekusudia tukielewe jioni ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 29:11. Ni mstari ambao hata asubuhi unaweza ukawa umeusoma au umeusikia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kichwa changu nimesema hatima ya maisha yako haiwezi ikazuiliwa na mazingira unayopitia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema neno hatima, maana yake ni mwisho wa jambo. Hatima ni mwisho wa jambo. Kwa hiyo mwisho wa maisha yako hauwezi ukazuiliwa na hali unayoiona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tujifunze kwanza kidogo, kwa nini uliumbwa mwanadamu? Kwa nini uliumbwa mwanadamu? Nini sababu ya wewe kuwepo duniani? Unajua vitu vingi sana Na kwa mfano wetu. Ina maana ya kwamba Mungu alikuwa kwanza anatamani kujiongeza yeye mwenyewe. Umeipata hiyo point? Alikuwa anatamani kujiongeza. Aliona yeye kukaa tu kule mbinguni kule mwenyewe mwenyewe haina mvuto sana kama ambavyo atakuweka wewe na mimi ili tuwepo hapa duniani. Kwa Vitu vyenye uhai vinazaliwa. Haleluya! Usiogope uchungu, usiogope majaribu, usiogope moto, usiogope mafuriko. Ndani ya uchungu mkali, wakati unasema Baba, sikia Yesu alipokuwa akilizaa kanisa, hakulizaa kwa wepesi, hakulizaa kirahisi. Usiseme ya kwamba wokovu tuliopewa ni bure. Ilimgharimu uhai wa mtu mmoja. Yesu alipokuwa akilizaa kanisa, alikwenda Gethsemane, alilia, jasho la damu likamtoka, akisema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alikuwa akilizaa kanisa kwa uchungu, alilia kwa uchungu kabla mateso halisi hayajaja. Kitu chochote kinachozaliwa kinaanza kuzaliwa rohoni kwanza, kabla mwilini hakijaja, bado kinaanza rohoni. Haleluya, haleluya! Nani amekwambia uliokolewa bure tu? Mwanaume wa shoka aliacha enzi na mamlaka, alikwenda Gethsemane akasema, Baba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Jasho la damu lilimtoka. Umefanya vita gani ukapigana mpaka ukatokwa na jasho la damu? Angalia kitu alikizaa Bwana Yesu. Angalia kitu alikizaa mfalme wa wafalme. Ndipo alipolizaa mwanamke ninaitwa Betty. Haleluya, haleluya. Ndipo alipozaa wanawake masimba jike. Sikia, nana kuitwa simba jike sio mchezo, sio mchezo mwanamke, sio mchezo. Mwanaume mmoja ilimgharimu pale msalabani. Tumepewa mamlaka yote. Kusudi la Mungu kutuumba ili tuje kumiliki, ili tuje kutawala, ili tuje kutiisha. Angalia walokole wa kizazi cha leo wanaogopa hata sauti za mabundi. Wewe ni nani kama unaogopa sauti ya bundi? Umejisahau ya kwamba wewe ni Mungu mdogo. Bundi limeumbwa na Mungu, simba wameumbwa na Mungu, kila kitu kilichopo kimewekwa na Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ni mtu wa thamani sana. Hebu sema mimi ni mtu wa thamani. Sema mimi ni mtu wa thamani. Watu wenye thamani hawazuiliki na mazingira. Haijalishi mazingira yanakuwa magumu kiasi gani. Mpenyo lazima upatikane. Hata kama tutapita kiupande upande hivi, lakini njia lazima ipatikane ya kwenda kutokea ng'ambo ya pili, kwa sababu wewe hauzuiliki, hauzuiliki, hauzuiliki. Nani wa kukuzuia wewe? Mazingira gani ya kunizuia wakati yamewekwa na Mungu? Haleluya! Lakini pia Mungu alikuwa anatafuta watu wa kufanya naye fellowship, wa kupiga naye story, wa kuongea naye. Alikuwa anatafuta watu wa kukaa wahojiane, na ndio maana neno linasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Unajisikiaje vizuri ukiona ya kwamba eti wewe ni shosti wa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unajisikiaje vizuri? Hapa jana tukaja mkuu wa wilaya hapa, mimi tu kusema ndugu yake nimejisikia vizuri. Haleluya! Haleluya! Huyo ni mkuu wa wilaya wa Iringa, kwamba mkae muongee, mpige story, unajisikia vizuri. Sembuse.
Kupiga story. Alikuwa anahitaji fellowship na mimi, alikuwa anahitaji fellowship na wewe. Heshima yako ni kubwa sana, haijalishi watu wanakudharau kiasi gani. Usiangalie watu, muangalie aliyekuweka duniani. Huwa nawaambia watu usijibabaishe, hauna mbingu yangu, hauna mbingu yangu, hauna wala hawakunifia msalabani. Yuko aliyekufa kwa ajili yangu, nitajibembeleza kwake, nitaomba ushoga na yeye, kwa sababu peke yake yeye ndiye anayeweza. Alafu huwa hana kigeugeu, hajui kusimama, sio mbea, uongo sio asili yake. Nitajibembeleza kwake. Usinisumbue, usinisumbue, wala hauna nafasi ndani yangu, haipo. Nafasi yangu ni fellowship na mfalme wa wafalme. Huyo ndio mtu wa kukaa naye na kuongea naye na kujadiliana naye ya kwamba mambo yameharibika, njoo Bwana Yesu, kaa hapa chini tuambiane itakuwaje kesho. Siogopi, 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 maana ameniambia usiogope, usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Haijalishi ya kwamba mwanaume amekufa, mimi niko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Umeelewa kichwa cha habari nilichokuambia? Kichwa cha somo langu, hatima ya maisha yako haiwezi ikazuilika unayopitia. Nani alikwambia mauti inaweza ikamzuia Mungu kufanya kazi ndani yako? Nimembeba yule aliyekufa akaenda kuzimu, akapokonya funguo, akamwambia shetani, njoo hapa, achia funguo, akanikabidhi, akasema, Betty, sikia, nimeshinda kifo na mauti, funguo hizi hapa, nenda katumike. Haleluya! Ninaye mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Huyo ndiye ninasimama naye. Wako waliotegemea kuiona aibu ya Betty mtoto wa Mjopyo, wakasema huyu alikuwa anajidai sana, huyu alikuwa analinga sana, huyu alijifanya na hela sana. Si kujifanya, hela zipo na kujidai sijidai, kumiliki na kutawala na tawala, kwa sababu mimi ni mmiliki. Huu Injili ya Yesu ni tamu. Injili ya Yesu ni tamu. Ufe uwepo, kama najitambua na miliki na kutawala na kutiisha kila kitu, na bado nakuwa na fellowship na Mungu wangu. Haleluya, haleluya! Usicheze na mtu anayejitambua nafasi yake, kwa sababu pia huyu mwanamke Unaweza ukasema huyu dada anaringa. Sina pengine pa kuringia, ni kwa baba yangu aliyeimwaga damu kwa ajili yangu, alininunua kwa bei ya mauti yake. Haleluya! Akazichukua dhambi zangu zote, akazifanya kuwa mkogo kwenye msalaba. Alichukua magonjwa yangu, akasema yalete magonjwa ya Betty, ilete huzuni ya Betty, ilete aibu ya Betty, lete chuki ya Betty. Akavichukua akavifanya kuwa mkogo katikati ya msalaba, akasema sikia Betty, kwa kupigwa kwangu. Akaniambia Betty, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Unalia nini mwanamke mwenzangu? Mazingira gani magumu yanayokuliza? Hatulii, hatulii, hatuogopi, hatuchoki, hatukati tamaa. Tumejitambua sisi ni kina nani katika ulimwengu wa roho, lakini hata katika ulimwengu wa mwili. I know who I am. Najua ninaongea nini na nani na kwa wakati gani. Sikurupuki. Huyu mwanaume ananipa staha za kuongea. Huyu mwanaume ananifundisha jinsi ya kuvaa. Huyu mwanaume ananifundisha hata miondoko ya kutembea. Hatutachoka kwa Bwana, hatutachoka wala hatutakata tamaa wala hatutasinzia wala hatutarudi nyuma. Tumeonja ladha ya Jehova ya kwamba Yesu ni mtamu, hakuna kitu kinachoshindikana kwake. Mungu amenipa wimbo mpya kinywani mwangu. Baada ya kuvushwa hapa, nilimwahidi Mungu, nikamwambia Mungu, nitakwenda kaskazini, nitakwenda kusini, nitakwenda mashariki, nitakwenda magharibi, niwaambie wanawake ya kwamba Yesu anaweza. Jaribu lako ni la kipindi kifupi sana. Usiku wako ni mdogo sana kuliko asubuhi yako. Usiku utalia, lakini mapambazuko yaja. Mapambazuko ambayo nyota zinamulika, mapambazuko ambayo ndege wa angani wanaimba, wanasifu, wanausema uzuri wa Bwana. Upepo unatangaza alfajiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Akasema, sikia Betty, sasa hivi ni wakati wa usiku, asubuhi yako yaja. Oh,
Hallelujah. Hallelujah.
hatima yako haiwezi kuzuiliwa na mazingira ulionayo.
Hallelujah.
Nimetangulia kukusomea mstari ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Hizi ni siku zangu za mwisho. Mungu ananipa tumaini, Mungu ananiwazia yaliyo mema. Haijalishi wakwe zangu wananiwazia mabaya. Bwana Yesu ananiwazia yaliyo mema. Haijalishi majirani wananiwazia mabaya, Jehova wangu ananiwazia yaliyo mema. Haijalishi marafiki wananisema vibaya, liko jambo jema la Mungu analoliwazia asubuhi, mchana na jioni. Ninapolala yeye anawaza jambo jema juu yangu. Haleluya! Marufuku kulia mwanamke. Ninaongea kila ninapokwenda.
Amen.
Ninasema ya kwamba mwanamke kufiwa na mume sio mwisho wa maisha, bali ni ukurasa mpya wa maisha yako unafunguliwa. Kuna vitu ambavyo usingeweza kufanya mume wako akiwepo. Mume akiondoka, Mungu anakupeleka level nyingine. Kuna vitu ambavyo usingeweza kufanya baba angekuwepo. Akiondoka unaweza ukafanya.
Nina vile viwango vya kuitwa mke wake. Haleluya! Yaani vigezo vya kuitwa mke wa Mungu ninavyo. Usifanye mchezo. Ninavyo hivyo vigezo. Ndio maana unaniona nimesimama hapa mbele. Alichungulia duniani akasema nataka kuposa mwanamke. Nani atafaa kuwa mke wangu? Kura ikadondokea kwa Betty mtoto wa Mjopyo. Akasema wewe unafaa kuwa mke wangu. Sikia, mimi na wivu, ngoja nimtoe Samsoni ili uweze kuwa karibu sana na mimi. Haleluya! Samsoni hakubeba hatima ya maisha yangu. Ndio maana baada ya mume wangu kutwaliwa bado ninaendelea. Na unaweza ukawa unasema mbona watu wengi wanafiwa? Sio staili aliyokufa mume wangu. Sio. Sio. Mimi kwangu ni kama nilikuwa nimepokonywa tonge, nimeshaliweka mdomoni. Naanza kuing'ata, mtu anakuja anatoa kile chakula mdomoni. Haleluya. Na niliwaambia mahali pengine ya kwamba mimi nilikuwa na mume rafiki. Mwingine unaweza tu kawa una mume kama mume. Mimi nilikuwa na mume rafiki. Kwa hiyo asubuhi tunatoka tunaongozana, tumepeana mipango na mikakati ya kupanga, ya kufanya masaa mawili yajayo mbele, ya kwamba nitakupigia simu, kuna mtu fulani atakuja atakuletea kitu. Kufumba na kufumbua ndani ya nusu saa, majambazi wanaondoa mume wangu kwa kumpiga risasi. Unaweza ukasema hivi, huyu dada anaongea nini? Mbona watu wengi wanafiwa? Jaribu kufiwa na mpenzi, alafu utakuja utaniambia dada, nimekuelewa. Utasema dada, nimekuelewa, nimejua nini ulikuwa. Maumivu makali hivyo ndani ya uchungu. Ngoja nikwambie, kuna majaribu yanachoma kama moto. Hata moto wakati mwingine unaona una afadhali, lakini ndani ya majaribu machungu hivyo, Yesu anakuambia Betty, nimekuita ili uje uzae jambo jipya. Nataka useme na wanawake, nataka uwatie akili wanawake. Wito una gharama, wito una gharama. Unaweza ukawa unapenda kuwa kama mimi, gharama yangu hutaiweza, hutaiweza. Kuna mtu ameniambia jana, natamani niwe kama wewe dada. Nikamwambia dada, Mungu akupe kama alivyokusudia. Nikamwambia Mungu akupe kama alivyokusudia. Haleluya. Njia ya kwenda mbinguni sio lele mama. Njia ya kuwasaidia wengine kupita sio kazi rahisi. Unajua tunapoona barabara, tunapita na barabara na magari yetu, tunapita vizuri na lami. Wako watu ambao walihaso, walipasua milima ili mimi na wewe tuweze kupita salama. Wako watu walikufa wanapotengeneza njia. Wako watu walikatika mikono. Wako watu waliondoka vilema, wanamtengenezea mtu mmoja barabara ya kupita. Usifikiri watumishi wanaposimama mbele ya madhabahu ni kitu chepesi sana. Heshimu wapakwa mafuta wa Bwana. Tena usiwanene vibaya, usiwaseme vibaya. Mwanamke mwenzangu, kama huna cha kuongea, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Usifikiri Mungu anajisikia vizuri tunapokuwa tunapita kwenye mateso. Hapana, anaumia, lakini anasema sasa nifanyaje? Tulikuwa tuna discuss mchana leo ya kwamba kuna kipindi shetani na Mungu wanakutana, alafu anakwambia, shetani anamwambia wewe unajua unajidai tu kwa sababu yule umemwekea ulinzi, kama alivyoongea kwa Ayubu. Akamwambia no, Ayubu ananipenda, Ayubu ni mtoto wangu. Anasema hapana, kwa sababu umemzingira. Anamwambia nenda, Yetu. Haleluya. Hatima ya maisha yako haizuiliwi na mazingira yoyote. Haizuiliwi na kitu chochote unachopitia, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Sikia, hapo ulipo wewe ni uzao mteule. Uzao mteule, tena ukuhani wa kifalme. Ngoja niongee. Haijalishi umezaliwa nyumba ndogo. Nisikilize vizuri kwa makini. Haijalishi umezaliwa nje ya ndoa. Maana Mungu ameruhusu uzaliwe. Maana ameruhusu uzaliwe. Lipo kusudi. Lipo kusudi. Lipo kusudi. Lipo kusudi. Lipo kusudi la wewe kuzaliwa. Haijalishi wazazi wako walikwenda kwenye michepuko, wewe ndio ukazaliwa. Kama upo mpaka leo, lipo kusudi, iko hatima njema ya maisha yako. Asikucheke mtu wala kukuzomea mtu. Usije kunipigia kelele zako za kijinga eti wewe ni mtoto wa nyumba ndogo. So what? Wewe ndio unajua mimi mtoto wa nyumba ndogo. Lakini Mungu anaponiangalia naona uzao mteule, ukuhani wa kifalme, ananiona taifa takatifu, ananiona mtu wa miliki ya Mungu.
Yes.
Tusitishiane maisha.
Yes.
Mwanamke aliyesimama mbele yako amezaliwa nje ya ndoa. Amezaliwa nje ya ndoa. Sio matusi kuzaliwa nje ya ndoa. Kueleweka lazima kieleweke. Ungekuwa sio mpango wa Mungu, mimba ya mama yangu ingeharibika. Maana nimetoka duniani, nimekuja na kusudi, nimeletwa na kusudi, sijaja kwa hasara wala kwa bahati mbaya, nimekuja kwa mpango kamili wa kimbingu. Sikia nikwambie, kuzaliwa nje ya ndoa hakuzuii hatima ya maisha yako. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yefta kwenye kitabu cha Waamuzi. Alikuwa ni mtoto wa nyumba ndogo. Huyu mwanaume baada ya kukaa, baba yake akazaa watoto wengine, na Yefta alikuwa nadhani ni mtoto wa kwanza. Sasa wale wengine wale wakaja kugundua huyu sio mtoto wa baba yetu. Wakamfukuza, wakamwambia Yefta, toka, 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 huna sehemu ya urithi ndani ya nyumba ya baba yetu. Wakasahau ya kwamba Yefta ni mmiliki, Yefta ni mtawala, Yefta ameitwa kuja kutiisha katika nchi. Wakamfukuza Yefta, akaondoka na begi lake, akasema hamna shida, wanadamu wamenikataa, Mungu amenikubali, wamechukua vya kwao, Mungu atanipa vya kwangu. Hatutishwi na urithi wa duniani. Vikatokea vita kwenye huu mji. Sasa kama mvivu wa kusoma Biblia, utasoma tu. Hatukutajii sura wala mstari. Utasoma tu. Sisi tunakaaga fellowship na mume wetu na Mungu wetu. Tunaongea na Mungu kwenye neno. Vita vilipotokea kwenye ile nchi, wakagundua hawawezi, ila yuko mtu anayejitambua mwenye kibali. Kibali cha wanadamu hakinihusu. Ninataka kibali cha Mungu. Nikiwa na kibali popote utanifuata. Njia yoyote nitakayokwenda utanitafuta. Maana mkono wa Bwana uko juu yangu, hakuna utakachonizuia. Haijalishi nimezaliwa nje ya ndoa, lakini kama Bwana amepaka mafuta kichwa changu, utakuja tu, utakuja tu, utakuja tu. Haleluya! Akafuatwa Yefta. Yefta akaenda akasema, nyinyi ndio mliniambia mimi ni mtoto wa nyumba ndogo, Chakula na kulala, no way. Mungu hafanyaji kazi za hasara. Kila mtu aliyeletwa duniani aliletwa kwa kusudi. Nini kusudi la Mungu kukuweka wewe duniani? Mimi hapa nipo, hili ndilo kusudi langu. Kazi ninazozifanya ni ziada. Takuwa mjanielewa. Kufanya biashara ni ziada. Kuitwa mkurugenzi ni ziada. Kuitwa mbunge ni ziada. Kusonga ugali ni ziada. Lipo jambo la Mungu kukuleta duniani. Alikuleta kufanya nini? Aliwatoa wengine wawe mitume, wengine wawe manabii, wengine wawe walimu, wengine wawe wachungaji, ili kuweza kulikamilisha kusudi la Bwana duniani. Nini nafasi yako? Unafikiri uliletwa kuja kuhesabu machungwa? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ulifikiri uliletwa kuja kulima vitunguu hapa? Hukuzaliwa kuja kulima vitunguu. Kulima vitunguu ni ziada ili upate shekeli. Niliongea mahali fulani nikasema, ujue Mungu alitutengenezea mazingira ya sisi kuja kuishi, si ndio? Aliweka miti, aliweka wanyama, aliweka samaki, aliweka wadudu. Ulishawahi kuona Mungu aliumba nyumba? Ulishawahi kuona Mungu ameumba magari? Ulishawahi kuona Mungu ametengeneza ndege? Nani ametengeneza? Akili kichwani. Mungu amekupa akili. Alipomleta Nuhu, alimleta kwa kusudi hili, kutengeneza safina watu wapate kupona. Mungu ajisazie kizazi, ajisazie Nuhu wakati watu wamemwasi Mungu. Mungu alichofanya, alimpa Nuhu maagizo. Hakumpa mbao wala simenti, hakumpa lami, alimpa maagizo Nuhu: nitengenezee safina, tengeneza safina, upana wake futi 30, urefu wake mikono sijui mingapi, kwenda chini kwake kwenda juu. Alimpa maagizo. Aha, Nuhu alienda akamwambia, nitapata wapi miti? Akili kichwani, akili kichwani. Ndio maana tumekazana, tunalalamika juu ya serikali kwamba hakuna ajira. Nani aliyekwambia serikali na kutolea ajira? Ajira iko kichwani mwako. Oh, hujanielewa wewe, ajira iko kichwani mwako. Mungu alikupa utashi. Wewe hapo ulipo ni zaidi ya kompyuta. Lakini sasa hivi kompyuta zina akili kuliko mwanadamu. Wewe ni zaidi ya kompyuta. Yaani hapo ulipo kuna mambo hayajazaliwa bado, yanakusubiri wewe na mimi yaje. Kuna vitu bado havijatokea. Nimesema kuna watu wanasubiriwa, wawe wanatengeneza batani tu za magari, yakifika kwenye foleni unabonyeza batani, gari linainuka, linapita foleni, linaenda kutembea. Haleluya, haleluya! Ubarikiwe mtumishi. Wewe ni Mungu eti mdogo. Mungu akuumba Kolo. Kuna mwingine akasema unakuwa kama umeweka Colgate, ubongo wako unakuwa kama Colgate. Wewe unaweza ukatengeneza vitu vya ajabu. Aliyeumba ndege ni mwanadamu kama wewe aliyekaa hapo. Akili yake ilicheza. Kitu gani kinatutofautisha sisi na wazungu? Wote sisi ni wanadamu. Tuliletwa kuja kumiliki na kutawala. Kitu gani kinatutofautisha na wazungu? Wenzetu muda wao mwingi sana wako kutafiti mambo. Wakati wa Tanzania, Waswahili, wa Afrika muda mwingi sana kupeleleza habari za watu na ndoa za watu. Utawaza saa ngapi wewe kutengeneza meli? Utawaza saa ngapi? Saa ngapi utawaza? Wakati unataka kujua eti mume wake yule nasikia na nyumba ndogo, inakuhusu? Huyo sio mume wako, ndio maana akaitwa mume wa Beti. Mume wa Beti ni mume wa Beti, sio mume wa Ana. Awe na nyumba ndogo hata 100 ni wa kwake, ni ubavu wake. Hiyo wewe haikuhusu. Endelea kufumbua mambo yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Mnalalamika tu vyuma, mnasema vyuma vimefanya nini? Umejikaza mwenyewe. Unatakiwa kuwa mbunifu. Mazingira ya uchumi kuwa mgumu hayanizuii. Hayanizuii. Kwa sababu Mungu ameweka akili huku kichwani. Wakati wa matatizo wewe unaona fursa ya kufanya mambo makubwa, wakati wengine hawayaoni, kwa sababu jicho lako ni jicho la Bwana. Hatulegei. Tunasonga mbele. Mbele kwa mbele. Mbele. Lakini sikia nikwambie, inaweza ikawa ni point yangu ya mwisho. Ndani ya kufikia hatima yako kuna watu. Kuna watu. Ili uweze kufikia hatima yako, kuna watu. Lazima wapo watu ambao Mungu amewaandaa wa kukupeleka kule ambako amekusudia uende. Kwa maana nyingine naweza kusema Mariamu alikuwa ni bikira, amebarikiwa kuliko wanawake wote. Siku anaenda kupewa taarifa ya kwamba utapokea mimba La Tanzania. Sasa hivi kuna shida kubwa kweli imeingia. Kila mtu anataka aonekane yeye ni mtumishi mkubwa. Kila mtu anataka aonekane yeye ni mpakwa mafuta. Hatukatai umepakwa mafuta, lakini wako waliokutangulia. Wako waliokutangulia. Wanayo maelekezo ya kule unakoelekea. Unataka kwenda Mbeya, unamdharau dereva wa basi ulilopanda. Akifika Kitonga na kuangusha mtoni. Heshimu waliokutangulia ili ufike salama kwenye hatima ya maisha yako. Kwa nini tunadharau wachungaji? Ka upako kidogo tu basi nakwambia mpaka miondoko inabadilika. Briefcase kubwa nakwambia, yani mpaka sauti inabadilika. Unataka mchungaji wako akunyenyekee? No way. Mchungaji wako atabaki kuwa mchungaji wako. Ni baba amekuzaa katika ulimwengu wa roho. Haijalishi tuna mafuta kiasi gani. Hapa nilipo niko chini ya mchungaji. Ninamheshimu mchungaji wangu kama baba. Na ninapoondoka kwenda kutumika, ninakwenda kwa baba yangu. Baba, ninakwenda kwenye huduma na siendi mikono mitupu. Hiyo ni nidhamu ya mtoto. Unatafuta hata kama ni 5,000, hata kama ni chungwa, hata kama ni sukari kilo 1, aachilie neno la baraka, maana anaijua njia unayoiendea. Ataomba mabaya yasikupate, ataomba wavamizi wasikuvamie. Kwa nini unajifanya wewe ni bora kuliko baba yako wa kiroho? Alafu bado unataka kufika salama kwenye hatima yako. Tunahitajiana. Tunahitajiana. Nasema tunahitajiana. Heshimu watu Mungu aliyoweka mbele ya maisha yako. Haijalishi ni mdogo kwako. Kama amekutangulia, amekutangulia tu. Nataka kufika salama. Haleluya. Haleluya. Mahali popote unapokwenda wako watangulizi. Mimi baada ya kupata matatizo nilikuwa na siku za kukaa chini. Ni ukurasa mpya wa maisha ambao sijawahi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nagaagaa mbele za Mungu. Usifanye mchezo, unaomba unaomba kweli. Na wakati mwingine unaona hata maombi yanaisha. Unamwambia Mungu, nionyeshe njia. Nionyeshe njia, sijui njia. Nikitazama mbele naona giza, giza nene, naona giza. Sielewi nini maana ya kuitwa mjane, sielewi. Ilikuwa tu ni rahisi ya kusema Unarudi nyumbani unalia, unasema Mungu, hii njia ngeni kwangu, natembeaje? Nakwendaje? Mungu hashuki yeye, anashusha watu. Ndio maana nasema tusidharauliane watu wa Mungu. Unayemdharau leo hujui kesho atakusaidiaje huwa leo. Yamkini ndio mtangulizi wako wa njia unayoiendea. Usimdharau, usimdharau. Usimseme vibaya. Usimnyoshee kidole. Usimtangaze kwa watu. Usiseme maneno mabaya juu ya watu wanaopita kwenye majaribu. Anaweza akapita sasa, baada ya miaka miwili ukamhitaji akuonyeshe njia. Kuna watu Mungu aliwaleta kwenye maisha, sikuelewa ni kwa sababu gani, lakini mara baada ya kupata shida nikajua, Mungu asante. Nashukuru Mungu sikuwahi kuwadharau. Wanasema Betty, kaa hapa, hiki ni kipindi cha kufunga kinywa. Wanasema ni kipindi utakachodharauliwa sana, usifungue mdomo, nyamaza, nyamaza. Anakuambia, anakupa muda, yamkini ni miezi mitatu tu, shingo yako itainuka, utatazama kwa ujasiri. Hateremki Mungu, analeta watu. Tunahitajiana. Pata picha, ningedharau watu hawa kipindi niko na mume, ningekuwa mgeni wa nani? Mungu, kila mtu anayemleta maishani mwako anayo sababu. Kuna watu majira haya ninawaona kama malaika kwangu, kama malaika. Tunaweza tukaongea tukacheka, lakini nikiachana nao narudi namwambia Mungu asante kwa ajili ya huyu malaika. Angenijua nani mimi leo? Angenielewa nani? Wako watu ambao wengine wote wamekuacha, anamuinua Simoni Mkirene wa kukusaidia kubeba msalaba ili kufika mahali unapotakiwa kufika. Yesu wakati amechoka sana, nguvu zimemuisha mwilini, hawezi kubeba msalaba. Alitokea Simoni Mkirene akachukua msalaba wa Yesu akamkumbatia. Kina Simoni Mkirene huwa hawaongei, hawaongei, hawaonagi, yani hawanaga maneno, hawazungumzi, wanaonyesha kwa vitendo, wanafanya kwa vitendo. Anaacha nyumba yake, anakuja kulala na wewe, anasema nimejisikia tu kuja kukutia moyo Betty. Huyu mtu anakuwa anataka kunipeleka kwenye hatima ya maisha yangu. Tupendane watu wa Mungu, tupendane watu wa Mungu. Unaweza ukashangaa unaokula nao ndio wanaokuinulia visigino. Wale waliotangulia wanasema Betty ni kawaida, kawaida, vumilia mdogo wangu, ni kwa kitambo. Unapotaka kwenda kwenye hatima ya maisha yako, wako watu ambao Mungu atakuinulia. Heshimu hao watu, thamini hao watu, ombea hao watu, acha hata kuombea vitu vingine, waombee, waombee. Wameibeba hatima yako.
Kiasi gani? Sikia, hicho ni kipindi tu cha vumbi. Acha vumbi zipite, acha vumbi zikuingie, acha vumbi zije, acha vumbi zikuchafue. Ndani ya vumbi kukuchafua, vumbi litakapoisha, nitaenda bafuni, nitaoga, vumbi lote litatoka. Vumbi litakapoisha, nitachukua kitenge, nitajikung'uta, vumbi litaondoka, maisha yanaendelea. Biblia ninayoisoma inasema ya kwamba yako matumaini kwa mti uliokatwa. Yapo matumaini, yapo matumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji, ya chemichemi za maji. Mti uliokata utaanza kuchipuka tena. Wewe ni zaidi ya mti, wewe ni zaidi ya mti. Iko chembe chembe ya uhai wa Kristo ndani yako. Kuchipuka ni lazima. Utasimama, utatembea kifua mbele. Waliokucheka wao ndio wataaibika. Nilifika mahali nilijifuta machozi, nikasema sitalia, nikasema sitakata tamaa, nikasema sitakata kaa chini, maana wako ambao walinikalisha chini wakasema wewe saizi umekwisha, hawezi kufanya tena biashara, hawezi kwenda tena China, hawezi tena kusomesha watoto, maana pesa zilikuwa za mume wako. Hawakutambua ya kwamba mimi ni mti uliokatwa, nitachipuka tena kwa harufu ya chemichemi za maji. Haleluya! Kufika lazima tufike, lazima tufike, lazima tufike. Kanani yetu tunafika, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda na ndugu zetu, tunakwenda na marafiki zetu. Kanani lazima tuingie. Oh, liko tumaini kwa mtu uliokatwa. Yamkini leo unaonekana wewe ni masikini sana. Ngoja nikwambie, wanakuangalia kwa kitambo tu, baada ya muda watashangaa kuona ya kwamba yule aliyekuwa masikini anamiliki nyumba, anamiliki magari, anamiliki mashamba, kwa sababu liko tumaini. Hakuna wa kunikatisha tamaa, hakuna, hakuna wa kunirudisha chini, hakuna, hakuna wa kunikalisha. Nimetamka hakuna, na ndilo ninavyosema, hayupo kuzuia hatima ya maisha kushinda kwa yeye aliyekupenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni uzao mteule, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni taifa takatifu. Hizo ni ahadi ambazo Mungu ametupa. Kupita kwenye majaribu ni kutengenezewa imani. Imani nilionayo sasa sio ya mwaka jana. Uzuri wa Yesu nilionao nauona saizi sio kama wa mwaka jana. Wanasema onja uone ya kwamba Yesu ni mwema. Ngoja nikwambie, imani inaposukwasukwa, imani inapotikiswa, ndivyo unavyozidi kuwa imara, ndivyo unavyozidi kumwelewa Mungu. Wakati mwingine unaweza usimuelewe, wakati mwingine unaweza usimjue. Acha ujaribiwe, acha ujaribiwe, utamjua vizuri sana Jehova. Ndani ya majaribu kuna kumjua vizuri Mungu, kuna kumwelewa lugha yake, kuna kumsikia. Haleluya, haleluya. Nahisi upako ndani yangu, nahisi upako ndani yangu. Nguvu za Mungu zimenifunika. Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Amenituma kuja kuwafungua waliofungwa, kuusema uzuri wa Bwana katikati ya watu waliokata tamaa. Sisi sio wa kukata tamaa, sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda, sisi ni mashujaa. Na unaogopa nini? Na wanasema mara 365 pameandikwa usiogope. Sikia nikwambie, Niko pamoja na wewe. Mwanangu, usiogope. Sikia, siogopi asubuhi, siogopi mchana, siogopi jioni wala usiku, siogopi. Ndio maana ninatembea nikitamba, maana ninajitambua mimi ni nani, ninaelewa nani niliyembeba ndani yangu. Nimebeba kitu kipana sana, nimebeba kitu kikubwa sana, nimebeba kitu ambacho hakina mwanzo wala hakina Yeye aliyenivua mavazi.